Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, na litukuzwe na kuhimidiwa jina lako takatifu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana na Mungu uishie milele. Litukuzwe na kuhimidiwa jina lako takatifu. Umekuwa mwema, naam, umwema pande zote za maisha yetu. Mungu uliyetupa kuiona Januari kwa salama, ndiye Mungu ambaye hukuacha mwaka huu kutumaliza, bali umetupa kuumaliza. Pokea sifa, shukrani na utukufu kwa yote ulionena nasi, kwa yote uliotutendea, kwa yote uliotupatia na kwa yote yaliyotuleta kwa fungamano la kuwa karibu nawe zaidi, zaidi na zaidi, jambo ambalo daima litakuwa ndilo fahari yetu ya kudumu. Hivi ndivyo ninavyokusihi kwa mara nyingine tena mchana huu wa leo, gusa maisha ya kila aliye chini ya uvuli wa sauti ya nguvu katika neno. Wale wanaoambatana nami kupitia Top Radio na wale wote wanaoambatana nami kupitia YouTube na Facebook, jina lako likatukuzwe kwa kugusa uhitaji wa kila mmoja wao katika kiwango cha mahitaji yake. Acha iwe ya kwamba kwa imani anapokuamini, mdhihirisho wa kuwako kwako wewe kamwe usiaepuke maisha yake. Baba, ni asante, kwani ndivyo ulivyotenda hapo kwanza kwa kutumia kinywa hiki cha udongo kuyapitisha yale yaliyo ya kiungu. Naam, gusa tena maisha yao hata ikajulikane vivyo ya kwamba kazi ya msalaba imepata ijara yake pande zote za maisha yao. Ni katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mpendwa msikilizaji wa Top Radio, na wewe ambaye kutoka kona yoyote ile chini ya mbingu unaambatana nasi kupitia Hebron Media kwa YouTube na ENCC Mji wa Bwana kutoka Facebook. Mimi ni ndugu yako Bishop Dr. Manasseh DM kutoka ENCC Tanzania, na kwa upekee katika location ya Mji wa Bwana pale Mbezi kwa Msuguli, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Imekuwa ni furaha iliyoje na ni heshima ya kupokelewa kwa moyo wa kushukuru daima kwetu sisi na kwako wewe pia, kupitia familia yote ya ENCC Mji wa Bwana, ambayo mwaka kwa mwaka, mwezi kwa mwezi, kila juma la mwisho wa mwezi kama ilivyo hivi leo, tumekuwa tukija katika anga la Morogoro na viunga vyake vyote kupitia Top Radio. Na hivi ndivyo ambavyo wale wengine wote wa mitandao ya kijamii mmekuwa mkipokea yaliyo ya faida kupitia programu hii. Naam, imekuwa ni jambo la maisha ya watu waliojidhabihu, watu ambao mikono yao haikulegea katika kila kazi njema, ili yale yaliyo ya siri za ufalme wa Mungu yapate kukujilia wewe na kukufikia. Huu ni mwezi wa Novemba, mwezi wa 11 katika miezi ya miaka. Na hivi ndivyo ambavyo tunamtukuza Mungu kwamba huu utakuwa ni mwezi wetu wa mwisho kwa kuwako hewani na Top Radio kama hivi, maana tayari tumeanza safari iliyo ya kuiendea hatima yetu. Mwezi huu wa Novemba ndio unaotuunganisha na mwezi wa Desemba, ambao tunakuwa na ile ratiba ndefu ya mwaka ambayo ina theme ya kwamba maongeo ya hatima yangu hayatakuwa na mwisho. Maongeo, the increase of my destinies, the increase. Kuna yale maongeo ambayo Mungu anasema maongeo ya enzi yake. Maongeo ya enzi ni ya Mungu, lakini maongeo ya hatima ni yetu sisi. Mungu ametupa neema ya kumtukuza yeye tangu Januari tulipoanza tukakushirikisha Fumbo la nyoka wa shaba ilikuwa ni wakati wa ajabu kunena habari ya nyoka wa shaba ambaye walimfanya kuwa Mungu baada ya kuwa ni point of contact ya kuwaondolea nyoka wa moto, nao wakamuhifadhi. Ikawa ni kuabudu mahala pa juu palipoinuka baada ya kumwabudu aliyeumba maisha yao. Ndivyo tukakutana na juma la mwezi wa Februari ambalo lilituleta katika nyakati ambazo ni za mwisho wa juma lile, mwisho wa mwezi wa Februari, hakuna kufumbwa macho tena. Ndivyo mwezi wa Machi tulivyokuwa na nyakati za yale yote yaliyomalizwa na Yesu Kristo hayatanimaliza mimi. Na kwa hakika kwa kadri ambavyo ungali unapumua, ungali unaishi, ungali una matumaini, hayataweza kukumaliza. Naam, hayakuweza kukumaliza. Mwezi wa April tulikuwa na nyakati za ajabu. Pambana vita yako ya jana na ya kesho iishe leo leo. Ni nyakati ambazo kamwe wale wote ambao wamekutana na hiyo encounter katika madhabahu ya mji wa Bwana hawawezi kuzisahau katika maisha yao. Mwezi wa Mei tumekuwa na nyakati za msinililie mimi. Haya ni maombi ya kufumba vinywa vya uovu yanayomwombolezea mtu ambaye Mungu anamwazia yaliyo mema. Mwezi wa Juni tumekuwa na nyakati za jina lako ni nani, mtiririko wa maombi yanayohusisha kuvunja vifungo vya jina la uovu. Julai ilikuwa ni nyakati za msimwogope Ogu mfalme wa Bashani, Ogu mfalme wa Bashani, na ufunuo na sauti ya Mungu ilikuwa dhahiri katikati yetu. Agosti ilikuwa ni jiwe limeviringishwa, mlango wako uko wazi. Na Septemba ilikuwa ni panua mahala pa hema yangu. Na mwezi uliopita wa Oktoba tu tulikuwa na nyakati za naungana na utukufu huu, naungana na utukufu huu. Nina hakika kabisa kuna maisha ya watu yaliyogeuzwa na kubadilishwa milele. Na hivi ndivyo Mungu anavyotuleta tena katika majira haya ya mwezi wa Novemba, katika juma hili ambalo tumekwisha kulianza tayari. Nalo ni nguvu ya kutenda makuu, ni nguvu ya kutenda makuu. Daniel 11:32 inapotueleza kwamba hao wamjuao Bwana Mungu wao watakuwa hodari na kutenda matendo makuu. Na kwa upekee wake kabisa Mungu ananipa neema ya kufichua siri za mifumo ya Kibabeli, the Babylonian systems. Nami nina hakika kabisa ikiwa wewe unaweza kuambatana nasi moja kwa moja kutokea mji wa Bwana, maisha yako yatageuzwa na kubadilishwa milele. Naam, na hivi ndivyo mchana huu wa leo kwa mara nyingine tena ninapokuja mbele zako kwa kila neema ambayo Mungu amenipatia, nipate kukushirikisha haya ambayo ni sehemu ya yale ambayo Mungu anataka uyasikie. Hivyo nikusihi tena kwa kila neema ya Mungu, wewe ambaye unafuatilia kutokea Top Radio, wasiliana na watu wawili watatu wa taarifa, tumie ujumbe, wapigie kwamba Dr. Manasseh yuko hewani saa hii, nawe utakuwa tayari kabisa kugusa maisha ya mtu na kuleta badiliko la milele. Wewe ambaye uko katika Hebron Media na YouTube na ENCC Mji wa Bwana kwa Facebook au kwa Instagram, tafadhali share, comment, like, subscribe. Hakikisha ya kwamba hiki ninachokinena mchana wa leo katika sehemu A au part 1, na usiku wa saa 3:15 nitakuwa nikirudia part 2 ya hiki ninachokinena leo. Kama hujawahi kushare, kuforward Kuhakikisha kwamba kuna mtu anapokea yale yote ambayo Mungu kwa neema yake amenipa kukushirikisha. Leo hii nikusihi kwa kila neema ya Mungu, hii si ya kuiacha kama ilivyo. Fanya hivyo, mshirikishe mwingine. Na nena nini hasa ninachoanza kukupa msisitizo wa haya yote? Ni habari ya kile ninachokiita upako wa Koreshi, the Cyrus anointing. Kuna juma lililopita, ni majuma mawili yamepita sasa, nimeongea kule Wapo Radio kuhusiana na upako wa wana wa Isakari. Wale mnaofuatilia online mnaweza ukafuatilia ujumbe huo na ukakutana nao. Lakini kwa kuwa tunakwenda kugusa habari ya falme na mataifa, ni vema tukigusa kile tunachokiita upako wa Koreshi. Upako wa Koreshi tunaupata wapi hasa? Kutoka katika kitabu kile cha Isaya sura ile ya 45 na mstari wa kwanza hadi wa 4. Mungu anasema, haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake. Zingatia neno masihi wake. Neno masihi linamaanisha the anointed one, mtu aliyepakwa mafuta, aliyetiwa mafuta kwa kusudi maalum, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume. Weka mstari, nimemshika mkono wake wa kuume, kwa kuwa nitaongea katika hatua hitimisho kuhusiana na hiyo, ili kutiisha mataifa mbele yake. Kufanya nini? Kutiisha mataifa mbele yake. Nami nitalegeza viuno vya wafalme, nitalegeza viuno vya wafalme, ili kufungua malango mbele yake, kufungua malango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahala palipoparuza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba, nitavunja vipande vipande milango ya shaba, na kukatakata mapingo ya chuma, na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa mahala pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli, kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu. Nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa, ili kuwa ijapokuwa hukunijua, nimekupa jina la sifa ijapokuwa hukunijua. Haleluya! Ni nanena habari ya upako wa Koreshi. Koreshi ni mfalme wa Ajemi, wa Uajemi, yani Pasha, na Uajemi ndiyo dola iliyoipindua dola ya Kibabeli. Kumbuka tunazungumzia nguvu ya kutenda makuu. Kwa wale ambao wameambatana nami katika upako wa Isakari, nimenena tayari. Upako ni nini? Upako ni uwezo wa kiungu, uwezo wa Roho Mtakatifu. Ni nguvu zile zile za Mungu zinazotenda kazi kwa mwanadamu aliye wa udongo ili kuyatimiza na kuyakamilisha yale ambayo mwanadamu mwenyewe kwa asili kama alivyo kamwe hangeweza kuyatenda. Na sasa Koreshi ni nani hasa? Koreshi ni mfalme aliyetawala baada ya Dario. Dario ndiye mfalme aliyechukua mamlaka baada ya Artashasta. Artashasta ndiye mjukuu wa Nebukadreza. Maana Belshaza au Artashasta Hawa wote wana operate interchangeably katika dola ya Kibabeli. Lakini mwisho wa yote, Dario ambaye ndiye alikuwa akitenda kazi na kuoperate kama dola inayotawala mataifa nyakati za kina Mordekai na kina Esther na Hamani, tunaelewa habari ya kitabu hicho cha Esther, ndiye aliyeondolewa mahala pa kiti chake cha enzi katika dola zilizokuwa dhaifu kuliko Ukaldayo, yani Babeli yenyewe, nazo ni Umedi na Uajemi. Hapa ndipo unakutana na mmoja ambaye anatawala kutoka katika kona ya Uajemi, yani Persia, na huyu anaitwa Koreshi. Jambo linalonishangaza mimi hapa ni kwamba Koreshi hakuwa Myahudi, si mtu wa genealogy ya watu wanaozaliwa katika uzao wa Ibrahimu, mtu aliye na agano na Mungu. Lakini Mungu amemchagua Koreshi, naye anasema nimempaka mafuta kwa kazi hii njema. Naam, Koreshi, upako wa Koreshi unakusudiwa kutenda mambo gani? Yako mambo manane, nami nitanena nawe mambo manne, na saa 3:15 usiku huu wa leo nitaongea yale mambo mengine manne, nami nitakuwa nikiongea mambo manne ya mission ya upako wa Koreshi, lakini mambo 10 usiku huu, amini mchana huu, kwa ajili ya kukueleza upako huu utatenda nini kwako wewe kibinafsi. Na kisha usiku wa saa 3:15 nitakuwa nikinena nawe mambo mengine manne ili nipate kukuletea mambo manane yatakayo kuwa mdhihirisho ya kwamba upako wa Koreshi utatenda nini katika maisha yako kibinafsi. Na wakati huo huo usisahau kwamba ziko funguo tatu muhimu za jinsi ya kupokea upako wa Koreshi, na hizi nitazinena kwa kurudia saa hii ninapoongea na wale wanaonisikiliza kupitia Top Radio mchana huu wa saa 8 na saa 3:15 kwa wale ambao watakuwa kwa namna moja au nyingine hawakunisikia. Nitarudia hizi funguo tatu za jinsi gani unapokea upako wa Koreshi. Haleluya. Jambo la kwanza, upako wa Koreshi ni upako unaotiisha mataifa, unatiisha falme, unatiisha mataifa. Bwana anasema, nimemshika kwa mkono wangu wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake. It's the anointing to subdue territories and nations. Moja ya mambo ambayo ni mpango na makusudi ya Mungu ni kuwako kwa kitu kinaitwa mataifa. Mataifa ni mtiririko wa kile ambacho Mungu amekikusudia kwa wanadamu. Moja ya siku wana wa Israeli walilia, wakamwambia Mungu, sisi tunataka mfalme. Na Mungu akawaambia Israeli kupitia Samuel, waambie watu hao madhara ya kuwa na mfalme. Mfalme anaenda kumiliki watu, lakini mimi Mungu nataka watu wawe mali yangu. Hapa ndiyo sababu watu wote, mataifa yote duniani yanachukizwa na kuwako kwa ufalme. Kuwako kwa ufalme katika mataifa duniani yanafanya wafalme hao kumiliki nchi na kumiliki watu, na kwa hivyo wafalme huweza kuamua chochote wakati wowote, na watu wakawa hawana mwelekeo wao wa kibinafsi. Hii ndiyo maana wakati wowote mataifa duniani yanayotawaliwa katika mazingira ya kifalme huwa ni mataifa yasiyokuwa na chochote kilicho cha usemi kwa watu wenyewe. Mataifa walipoanza kutafakari, hasa Kutokea mataifa ya Ulaya na Amerika. Kwa nini walikataa falme? Ingawa hata Uingereza ni nchi ya kifalme, lakini mfalme amekaa kando na imekuwa ni nchi ya kidemokrasia. Ndivyo ambavyo inamaanisha nini? Inamaanisha katika nchi ambayo ni taifa, watu wanachagua wenyewe mwelekeo wa maisha yao. Watu wanachagua wanachotaka kitendeke. Ndiyo maana hata anapokuwako kiongozi hawi bwana mkubwa, anakuwa the chief servant. Kunapokuwa na kama waziri mkuu kule Uingereza anaitwa the prime minister, the minister, the prime minister, manake ni kama mtumishi kiongozi kwa wale walio ndugu zake. Na kunapokuwa na the president, yani Kiswahili ni rais, the presiding person, mtu ambaye anatangulia mbele kwa ndugu zake. Hii ni hali ya utaifa, na mataifa yalianza katika nyakati ambazo watu walijenga mnara wa Babeli wakitaka waende wamfikie Mungu. Biblia inasema Mungu akaweka mipaka, akagawanya mataifa. Taifa jingine likawa taifa la watu wa Shem, taifa jingine likawa taifa la watu wa Ham, taifa jingine likawa taifa la watu wa Yafet. Ndivyo Biblia inavyotueleza kuwako kwa mataifa. Sasa mataifa mara nyingine huwa yana hiyo mipaka ya kimataifa, lakini pia kuna territories. Hapa ndipo unapokuja kutambua kwamba baadhi ya mambo ambayo Mungu ameyasaidia mataifa, hata mataifa yetu ya Afrika, hatujawahi kuwa taifa huko nyuma. Tulikuwa na territories zilizo vipande vipande. Huko Wasukuma wana territory yao, huko Wanyakyusa wana yao, huko Wazaramo wana yao, huko Wasambaa na Wadigo na watu wa Bonde wana yao, huko Wamasai wana yao. Ni namna ya kuwako kwa vipande vipande vya territories ambavyo havikuwa taifa. Hapa upako wa Koreshi ni upako ambao Mungu anasema unakupa mamlaka ya kutiisha mataifa. Na kutiisha mataifa inamaanisha nini? Inamaanisha unaweza kuwa uko katika territory moja, lakini unasema katika mataifa, unasema katika territory nyingine, na yale unayoyasema yanakuwa faida kwa maisha ya wanadamu. That is the Cyrus anointing. Ni upako wa Koreshi. Ikiwa wewe ni mtumishi wa Mungu, ikiwa wewe ni mtumishi katika eneo lolote lile la umma, au ikiwa wewe ni mfanyabiashara, ikiwa wewe ni mtu unayeandama your academic achievement, ufike mahala pa kuwa mtu aliye na vyeti unavyovyotea ndoto, hiki ndicho unachohitaji kumsihi Mungu. Mataifa huwa hayawezi kumtii mtu. Mataifa huwa hayawezi kujitiisha kwa mwanadamu kama mwanadamu huyo hajapewa uwezo na nguvu za kuyatiisha mataifa hayo. Ndivyo unavyoweza kuwa na hakika baadhi ya viongozi wa kihistoria, aina ya maisha walioishi hayakuinfluence maisha yao, maisha ya familia zao au jamii zao tu peke yao. Ni maisha yaliyo na uvuvio wa kugeuza maisha ya watu. Mtu kama Martin Luther, yule mtu aliyefanya matengenezo ya kanisa, miaka zaidi ya 500 imepita. Leo hii watu wa vuguvugu la Lutheran wanaelewa ya kwamba hawana msingi wowote nje ya maisha ya kile ambacho mtu huyu aliachilia kama inspiration ya kutiisha mataifa. Dunia yote leo hii inatambua kwamba Luther ni nani, na mtu aliyeambatana na roho inayoambatana na yeye, Martin Luther King Jr., aliyekuwa anapambana na kila hali ya upinzani wa ubaguzi wa rangi. Watu kama kina John Calvin, watu kama kina Charles Wesley walioleta mabadiliko katika ulimwengu wa maandiko na matengenezo ya kanisa.
Hiki ndicho tunachokiongea kuwa ni upako wa Koreshi. Hauwi upako wa kuishia kukupa wewe mkate wa kula na familia yako tu. Hauwi upako wa kuifanya familia yako iende ikasome shule nzuri tu, bali mataifa wanapokea faida ya yale yote yatokayo kwa Mungu kupitia wewe. Huu ni upako wa Koreshi. Jambo la pili, upako huu wa Koreshi ni upako unaobeba assignment ya namna gani? Unatenda nini upako huu? Ni upako unaolegeza viuno vya wafalme. Haleluya! Ni upako unaolegeza viuno vya wafalme. Inamaanisha nini kulegeza viuno vya wafalme? Hii inamaanisha una dissolve nguvu za hao wakupingao. Ni mstari ule ule wa kwanza, anasema nami nitalegeza viuno vya wafalme, nitalegeza viuno vya wafalme. Hii inamaanisha nini? Kila kinachoinuka, kila ainukae kuwa ndiye anayepinga kuinuliwa kwako, kuwa ndiye anayepinga njia na mapito yako, upako wa Koreshi unamfutilia mbali, unamtoesha. Haiji kwa sababu ya mtu anayefanya hila na mbinu na mitego na kujaribu kufanya vitu vingi vya kutumia hila yenye kuangamiza watu au yenye kuwanasa wengine. La hasha. Mungu anamaanisha kwamba wakati wowote huyu Koreshi anapokuwa ni mfalme, naye anatawala dola na mataifa ya watu wengine, lazima hao walio watawala, hao walio wafalme katika mataifa yao waone ya kwamba huyu Koreshi anastahili kujitiisha chini yake, maana yale anayobeba si ya madhara kwetu kwanza, ni ya mema kwetu, lakini pia uwezo anaobeba hakuna anayeweza kupambana naye, maana kupambana naye ni kupambana na Mungu. Tunanena nini hapa? Mwanadamu ni mtu unayekutana na falme zinazokupinga pande zote. Kuna ufalme katika ulimwengu wa biashara na uchumi. Kuna ufalme katika ulimwengu wa elimu. Kuna ufalme katika ulimwengu wa dini na imani. Kuna ufalme katika ulimwengu wa utamaduni na michezo na kila namna ya burudani. Kuna ufalme katika ulimwengu wa koo na familia. Hivi vyote vikikuinukia kwa sura ya kukupinga, unaweza usiende popote. Lakini upako wa Koreshi unapokuja juu yako, maisha yako yanaanza kuexperience falme na wafalme, viuno vyao vinalegezwa. Their strength is being dissolved. Anapodissolve nguvu za wafalme, ndiyo kiuno ni mahala panapowakilisha nguvu. Mtu akiwa katika hali ya hofu na kutetemeka, hutetemeka miguu, hutetemeka magoti, ni kusema kiuno kimekosa nguvu. Mungu anachunguza mioyo na kujaribu viuno vya mwanadamu. Kwa nini anauchunguza moyo? Kujua makusudi yake. Naye anauchunguza moyo ili ajaribu viuno, aweze kupima kina na nguvu za mwanadamu huyu kupitia kiuno chake. Kwa hivyo Mungu anamaanisha upako wa Koreshi ni upako utakaofutilia mbali kila namna ya nguvu na kila namna ya ufalme unaoinuka ili upate kukupinga au kukuzuilia usiende mahala. Tatu, ni upako ambao umekuwa designed. Mungu ameupa assignment ya kufungua malango mawili. Katika Biblia yetu ya Kiswahili inanena kwamba kufungua milango mbele yake.
Na unapoongea kwenye King James Version inasema ni the two leaved gates. The two leaved gates ni malango ambayo yanafunga mawili kwa kutegemeana. Ni malango ambayo unafunga moja kisha unafunga jingine. Kwa hivyo wakati wowote unapojaribu kufungua lango moja, lango jingine lina support lango moja. Kwa hiyo haiwezekani kwa wewe kufungua lango lolote kati ya haya unless uwe umefunguliwa kwa namna ya funguo au kwa namna ya password zinazoeleweka. Na hivyo inamaanisha nini kufungua malango mawili yanayotegemeana, the two lived gates? Inamaanisha ni upako unaompa mtu mpenyo, unaokupa wewe breakthrough. Ni upako unaokupa kupenya mahala ambapo umezuiliwa, mahala ambapo wengine wamezuiliwa. Watu waliokutangulia walikwamia hapo, wengine walifia hapo, wengine hawakuweza kupenya hapo, wote hawakuweza kuishi wafike mahala pakuwa na ndoa, wote hawakuweza kuishi wafike mahala pakuwa na degree ile, wote hawakuwahi kuishi ili wafike mahala pa kuzidi miaka ile ambayo ni yenye kikomo. Hawa wameishia miaka 45, hawa wameishia miaka 55, hawa wameishia miaka 65, hawa wameishia miaka 70. Hakuna aliyevuka hapo. Inakuambia wazi wako kwa kile tunachokiita kuwa ni lango linalonena mpenyo kwa mtu anayepewa kupenya. Anapenya katika umbali wa yale ambayo wote waliokuwa wamekwama kupita hapo, yeye amepita, amepenya, amevuka kiwepesi na kwa uzuri kabisa. Ni upako unaompa mtu kupenya katika malango ya kizuizi. Haleluya. Jambo la nne ambalo ni la mwisho na manne mengine nitakueleza saa 3:15 usiku huwa leo, ni upako wa namna gani? Upako wa Koreshi ni upako ambao unasawazisha mahala palipo paruza. Ni upako unaosawazisha mahala palipo paruza. Hii ikiwa inamaanisha nini? Ni mstari ule wa pili, anasema nami nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba, nitakwenda mbele yako, nitasawazisha mahali palipo paruza. Sikia mpendwa msikilizaji, maisha ya mwanadamu mara nyingine huwa yamejawa na kila namna ya njia zinazotosha kumchukua mateka mwanadamu huyo na kumpotosha, njia zilizojawa na mabonde na milima. Unaweza kuanza salama, lakini usimalize salama. Njia zimejawa na kila namna ya diversion na kila namna ya deviations ambazo kwa hizo zinatosha kumfanya mtu apoteze mwelekeo, akate tamaa, aharibikiwe. Mara nyingine walio wengi hudhani kwamba katika njia iliyokuwa na magumu zaidi, basi hiyo si njia iliyokusudiwa na Mungu uipite. Mungu anapokupaka kwa mafuta ya upako wa Koreshi, anamaanisha kwamba hata njia ile iliyoparoza ina mabonde, mabonde yatazibwa. Njia ile iliyoparuza ina kila namna ya milima, milima itafanywa kuwa tambarare. Nami nanena na maisha yako sahihi. Mungu huyo yeye ambaye jina lake ni Jehova, na afanye tembeleo kwa ajili yako kuanzia mchana huo leo, akupe wewe upako wa Koreshi na maisha yako yaanze ku experience yale yote yatakayokuwa ni njia na mapito yaliyonyooshwa Na Bwana mwenyewe. Upako huu utakutendea nini? Jambo la kwanza ni upako wenye kuyainua maisha yako. Maisha yako hayatabaki kuwa maisha ya mtu aliye duni na mtu aliye mavumbini. Ni upako wenye kuyainua maisha yako. Jambo la pili ni upako wenye kukuletea thamani ya mtu anayepasa kuleta matokeo, na hapa namaanisha relevance. Unaweza kuishi ukawa kama mtu asiyekuwa na maana yoyote, lakini mpaka upako huu unapokujia ndipo maisha yako yanaanza kuwa maisha yanayoleta maana iliyo halisi. Tatu ni upako utakao kutendea wewe nini? Ni upako utakaokupa ideas, utakupa wazo, utakupa namna ya kuwako kwa wazo, na wazo hilo litakuwa kijito cha mema kwa maisha ya wengi, kwa vizazi vingi vijavyo. Nne ni upako utakao kutendea nini? Ni upako utakaoachilia mambo mema mapya katika maisha yako. Kulikuwako na dola ya Nebukadreza iliibomoa Yerusalemu, kukaja dola ya Artashasta, kukaja dola ya Dario. Hawakuwahi kuwa na wazo lolote lililo jema, lakini mara amekuja Koreshi, naam, mambo mapya yakaanza. Yeye asiyehusiana kabisa na Mungu Jehova aliyatenda yanayomhusu Jehova kwa wivu wote, hata dunia ikaweka historia na records ambazo hakuna mwingine yoyote aliyewahi kuzivuka wala kuzigusa. Ni upako utakao kuingiza katika records za mambo mapya. Tano ni upako utakao kuingiza mahala pa mtu aliyestawi na kufanikiwa. Huwezi kubeba upako wa Koreshi na maisha yako yawe mtu asiyekuwa na mwelekeo. Sita ni upako unaoachilia nini? Ni upako utakaoachilia maisha ya utakatifu juu yako, life of holiness, maisha ya utakatifu juu yako. Saba ni maisha ya namna gani? Ni upako utakaoachilia nini? Utaachilia kibali. Ndiyo, mara nyingine ni kibali cha Mungu tu unachokihitaji. Uhitaji mahangaiko maisha yako yote, uhitaji huruma za wanadamu, unahitaji kibali cha Mungu na mambo yote yapate kuwa sawa juu yako. Nane, upako huu utakuletea rehema za Mungu. Rehema za Mungu inamaanisha nini? Ni mtu ambaye ungestahili kupigwa na mabaya. Unaporehemiwa, mabaya yanaondolewa katika maisha yako, na badala yake unapewa neema na mema yanaanza kuja juu yako. Tisa ni upako utakao kuletea kile tunachokiita good surprises. Unaletewa kushangazwa kwa namna ya uzuri. Kati ya mambo ambayo Mungu ametuhudumia kwa kina na kunena nami kuhusiana na mwaka huu ni kuhusiana na ajabu mbaya zitakazotokea na ajabu nzuri zitakazotokea. Haya ni majira tunayotazamia sasa, ajabu zile zilizo nzuri, Mungu kuwashangaza wanaomngojea na kumtumainia, kamwe zisiepuke maisha yao. Na hatimaye jambo la 10, upako huu utakutendea nini? Upako huu utaongeza hodhi yako. Kuna kuwako na divine enlargement, unaongeza hodhi yako. Ni upako wa Koreshi. Hautakuacha uwe mtu wa kijijini tu, hautakuacha uwe mtu tu wa mji mmoja, hautakuacha uwe mtu maarufu katika nchi yako tu. Unakufanya unakuwa na extraterritorial enlargement, maisha ya mtu anayekwenda umbali zaidi ya mahala alikotoka tu, na miguu yako inakokanyaga hakuna wa kuiondoa. Unafanya nini ili kupewa upako wa Koreshi? Jambo la kwanza, mpe Mungu mkono wako wa kuume. Tazama andiko lile linaposema, haya ndiyo asemayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume. Mpe Mungu mkono wako wa kuume. Kuna Na wale walio katika covenant partnership nami nimenena nao kuhusiana na kile tunachokiita ambidextrous sacrifices. Nimenena kuhusiana na dhabihu za mikono miwili na tofauti iliyoko kati ya mkono wa kushoto na mkono wa kuume. Tazama namna ya kile kinachotokea hapa. Mungu anasema nimemshika mkono wake wa kuume. Mkono wa kuume ni baraka ya 10,000. Ndivyo mzee Israeli alivyoweka mkono wa kuume juu ya Efraim na mkono wa kushoto juu ya Manase, watoto wa Yusufu, akasema baraka ya 10,000 iende juu ya Efraim na baraka ya 1,000 iende juu ya Manase. Ndivyo Zaburi 91 inavyotuambia, 1,000 wataanguka mkono wangu wa kushoto, 10,000 mkono wangu wa kuume. Hawa ni adui, wanaanguka kwa risasi au kwa mshale. Anasema mabaya hayatanipata mimi. Kumpa Bwana mkono wako wa kuume inamaanisha nini hasa? Inamaanisha ni kumpa mkono ulio mtupu. Haumpi ukiwa umekunja ngumi, umeshikilia yaliyo yako, na alafu unamwambia Mungu nishike mkono, Bwana nishike mkono. Unakunjua mkono, unamaanisha kwamba sina ninachokuzuilia. Yale yote yaliyo ya kuthaminiwa kwangu nimekupa wewe, yale yote yaliyo ya moyo wangu nayaachilia kwako kwa mkono wangu wa kuume. Mpe yeye mkono wako wa kuume, nawe ukaone upako wa Koreshi ukianza kuoperate juu ya maisha yako. Hauendi kwa Mungu ukiwa unataka msaada wake, huku ukiwa mkono wako wa kuume umempa mwanamume yule, umempa mwanamke yule, umempa mtu yule ambaye yote anayoyatenda ni kunajisi maisha yako. Mkono wako wa kuume unashikiliwa na nani? Unashikiliwa na nani? Je, ni mganga yule? Hata kama ni mtu ambaye pengine unadhani kwamba ametoka mbali nawe, uwe na hakika kwamba unachokihitaji, mkono wako wa kuume uwe mkononi mwa Bwana. Yeye ataachilia mafuta ya upako wa Koreshi juu yako. Inamaanisha nini kwa Mungu kuwa na mkono wako wa kuume? Inamaanisha anatawala nguvu zako, anatawala hekima na ujuzi wako, anatawala vyanzo vya mema yako yote. Huna cha kumzuilia kabisa. Ndivyo utakavyokutana na upako wa Koreshi na maisha yako yakapewe dhamana za mataifa na falme, dhamana za mataifa na falme. Jambo la pili, upako wa Koreshi unawastahili watu gani? Huu ni upako ulioandaliwa tayari kwa ajili ya watu wale walio tayari kufuata mwelekeo wa Mungu, kufuata mwelekeo wa Mungu anakowatangulia. Mstari ule wa pili anasema nitakwenda mbele yako, nitakwenda mbele yako, nitakwenda mbele yako. Unamaanisha kufuata kule Mungu anakokuelekeza. Unataka upako wa Koreshi juu yako utende kazi. Huendi njia yako mwenyewe na halafu upako ukufuate. Mungu anasema yeye atatangulia mbele yako. Anapokwenda mbele yako, anasema nitakwenda mbele yako nikikutangulia. Nawe unafanya uamuzi, Bwana, popote ambapo wewe hujaingia hapo mimi sitaingia. Unamwambia Mungu kwamba acha miguu yangu iende kule unakoniongoza kwenda. Ndivyo taabu huwatokea watu kwa pale unapokutana nayo. Jiulize, je, katika ndoa hii ni Mungu alinitangulia kwenda? Je, katika biashara hii ni Mungu alinitangulia kwenda? Je, katika huduma hii Mungu amenitangulia kwenda huko? Au Mungu alikuwa ananiongoza kwenda mwelekeo mwingine nami nikachukua mwelekeo mwingine tofauti? Je, katika kazi hii ni Mungu aliyenitangulia? Hata hii visa ambayo unapiga hodi kila leo, balozi, unataka kwenda taifa lile na lile, ni Mungu anayekutangulia huko. Ya kupasa kuwa na hakika, kama si Mungu anayekutangulia, Miguu yako haipasi kuelekea huko. Rejea, elekeza uso wako kwa Mungu, naye atakuwa tayari kuthibitisha njia na mapito yako vema. Na jambo la tatu na la mwisho, upako huu umehifadhiwa kwa ajili ya nani? Ni upako uliowekwa tayari kwa ajili ya wale walio tayari kubeba jukumu la ufalme wa Mungu kwa uzito wote. They are ready for the kingdom assignment. Hawa ni watu ambao jukumu la ufalme hawawezi kujiepusha nalo. Ni watu ambao maisha yao na yote walionayo wameweka mioyoni mwao nia ya kwamba hawawezi kutulia mpaka watakapokuwa wametenda na kukamilisha yale yote yaliyo jukumu la ufalme wa Mungu. Tazama pamoja nami katika kitabu cha Ezra sura ile ya kwanza tu, anatajwa Koreshi tena. Ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Uajemi, ili kwamba neno la Bwana lililosemwa kwa kinywa cha Yeremia lipate kutimizwa, Bwana akamwamsha roho yake Koreshi. Zingatia neno lile, akamwamsha roho yake Koreshi. Linatumika neno la Kiingereza, he stirred his heart. Ni Mungu aliachilia uvuvio na roho ikakataa kutulia, roho ikawa imevuviwa, akaacha kuwa mwenyewe. Ni upako ukaanza kutenda kazi, roho ikaamka mfalme huyo wa Uajemi, ili kwamba neno la Bwana lipate kutimizwa lililoandikwa na Yeremia nabii. Hata akipanga akapiga mbiu katika ufalme wake wote, akaiandika pia akisema, Koreshi mfalme wa Uajemi asema hivi, basi kila mtu katika ninyi nyote mlio watu wake Bwana Mungu wake na awe pamoja naye, na akwee pamoja na Yerusalemu iliyo Yuda, na akwee mpaka Yerusalemu iliyo Yuda, akaijenge nyumba ya Bwana Mungu wa Israeli. Yeye ndiye Mungu, yeye ndiye Mungu iliyoko Yerusalemu. Akaijenge nyumba ya Bwana Mungu wa Israeli, yeye ndiye Mungu, imewekwa kwenye mabano, ndiyo Yerusalemu. Na mtu awaye yote aliyesalia mahala popote akaapo hali ya ugeni, na asaidiwe na watu wa mahala pake kwa fedha na dhahabu na mali na wanyama, zaidi ya vitu vyote vitolewavyo kwa hiari ya mtu kwa ajili ya nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu. Mpendwa msikilizaji, wakati wowote watu wa ufalme wakikunja mikono yao, Mungu huweza kuwachochea wapagani kama Koreshi, watu wasio na agano na Mungu, wakainuka, wakahimizwa, wakabeba the kingdom assignment, wakalibeba shauri la ufalme kwa ajili ya Mungu pekee. Mtu huyu anasema wakusanye vyote vya fedha, vya dhahabu, vya mali, vya wanyama na vitu vyote vitolewavyo kwa hiari ya mtu. Yeye ni mfalme na anahimiza watu waende wakaijenge nyumba ya Mungu iliyo Yuda. Na wakati huo huo Mungu huyu hakuwa Mungu na wa agano lake. Na nena nini hapa? Ndivyo anavyonena katika andiko tulilolisoma la kwanza la Isaya 45. Anasema ni kwa ajili ya Yakobo na kwa ajili ya Israeli nimekuweka kwenye kiti cha enzi Koreshi, kwa ajili ya Yakobo na kwa ajili ya Israeli mtumishi wangu. Kwa wote ambao hawako tayari kupokea upako huu, ni watu ambao hawako tayari kujihusisha na yale yanayohusu ufalme wa Mungu. Je, wewe unataka upako wa Koreshi? Lazima ikiwako fedha anayokupatia Mungu, wazi kwamba lazima uwe na nyumba Ufaransa, Lazima uwe na nyumba Ujerumani, lazima uwe na nyumba South Africa. Hiyo ni biashara ya mtu ambaye hana hatima yoyote itakayokuwa ya kuonewa fahari. Mwisho wa yote, vyote unavyoweka kama katika maficho vinaenda kuwa mali ya kuliwa na mabuu, mali ya kuliwa na nondo na kutu. Wewe unayewaza kwamba nikipata hiki na kile ndio saa ya kuongeza mke wa pili na mke wa tatu, ni mtu uliyefilisika, sio tu katika mawazo, lakini umepoteza mwelekeo kwa maisha yako na hatima yako. Lakini tazama kila mtu ambaye moyo wake haumpi kutulia, akitamani ya ufalme yapate kutimilizwa. Na nena nawe, ikiwa wewe ndiwe mchana huwa leo uko tayari, uko tayari kwa ajili ya kupokea upako wa Koreshi. Wewe ambaye hujampa Yesu maisha yako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, weka mikono yako yote miwili kifuani pako, omba pamoja nami. Sema, e Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Bwana, tawala roho, nafsi na mwili wangu, unifanye kuwa wako milele, kwani mimi ni mali yako. Kwanza uliniumba, tena umeniokoa. Naomba leo hii uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo, unifanye kuwa wako milele, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kama umeomba maombi hayo, wewe umeokolewa tayari. Hivi punde nitakuwa nikiomba kuachilia upako wa Koreshi juu ya maisha ya watu. Ambatana nami nawe upokee fungu lako popote ulipo. Ikiwa unataka kuwasiliana nasi kwa namna yoyote ile, kumbuka kupitia YouTube unaweza kutupata katika Hebron Media. Na wale wa Facebook unaweza kuambatana nasi live au kwa ibada zetu zilizo recorded kupitia ENCC Mji wa Bwana kwa Facebook. Tupigie au tutumie ujumbe nasi tutakuhudumia kwa 0719 388 159. Hii ni 0719 388 159. Namba ya Airtel 0687 22 77 17, 0687 22 77 17. Vodacom 0752 881 933. Hii ni 0752 881 933. Namba ya Tigo 0715 24 20 24, 0715 24 20 24. Na kwa wale wote ambao ungetamani kuhudumiwa Morogoro na viunga vyake au mkoa wa Pwani, tumia namba 0787 14 44 16. Ni 0787 14 44 16. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako kama ishara ya makubaliano kwa maombi yale niliyo tayari kuomba kwa ajili yako, nawe upokee. Jehova Mungu, nakusihi kwa ajili ya msikilizaji huyu katika majira haya unayoachilia nguvu ya kutenda makuu, acha upako ule ule uliokuwa juu ya Koreshi uje juu yake, uje juu yake. Geuza, e Bwana, geuza yale yasiyogeuzika. Unyooshe mkono wako wa kuume wa haki yako, umshike kwa mkono wake wa kuume, umwinue. Katika majira haya apewe kuinuliwa, katika majira haya apewe wazo jipya, katika majira haya mambo mapya yaanze kutendeka juu yake. Katika majira haya Mpe ustawi, acha akambatane na maisha ya utakatifu, kibali kitakachofungua malango yaliyofungwa. Jehova Mungu wangu, acha akapewe kushangazwa kwa uzuri mahala popote ambapo amekaa, mahala pa mtu aliyekwama, acha malango yale yaliyofungamana mawili yakafunguliwe mbele yake. Upinzani wowote katika ngazi ya principalities and power ukaache huru mapito yake na njia zake katika jina la uweza la Yesu Kristo. Acha itendeke vivyo juu yake. Mungu wangu na mfalme wangu mwema, yeye apewe kuona njia yake na mapito yake yametengenezwa. Kila mlima ushushwe na kila bonde lizibwe, kila mlima ushushwe na kila bonde lijazwe. Mapito yake na yathibitike mikononi mwako. Ikiwa ni mapito yaliyoelemewa na hali ya kiafya, apewe kugangwa, apewe kuponywa. Ikiwa ni mapito yaliyozuiliwa kiuchumi, apewe mpenyo, apewe malango yaliyo wazi. Ikiwa ni mapito ya mtu aliyechukuliwa mateka kwa namna yoyote, leo hii anaposema naachilia mkono wangu wa kuume kwako Bwana, umshike kwa mkono wako wa kuume wa haki yako, naye ajapopita kati ya maji mengi yasimteketeze, naam yasimgharikishe, naye apitapo katika moto kamwe asione kuteketea. Mwinue juu ya mataifa, mwinue umthibitishe katika mkono wako wa kuume, naye akawe na shuhuda zitakazo kutukuza daima. Asante, maana hivi ndivyo ilivyotendeka kwa wewe, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bishop Dr. Manasseh DM wa ENCC, Mji wa Bwana. Shalom.